Hey bana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine tena, na leo nimeweza kukuandalia video mpya, ambayo video hii ukitazama mpaka mwisho itakuelekeza namna ya kuongeza likes Facebook. Na kama ilivyokuwa kawaida yangu, napenda kuwawekea hatua kadhaa ili uweze kuelewa vizuri. Hivyo nimeweza kuandalieni hatua tano ambazo ukitazama kwa makini nitakuelekeza kila kitu humo ndani. Najua ukitazama video hii mpaka mwisho utaweza kuweza kuongeza likes katika posti zako za Facebook. Bila kupoteza muda, hatua ya kwanza utahitajika kudownload application hii, ambayo application tutaitumia inaitwa YOLIKER, na link ya application hii tayari kwenye description. Hivyo hatua ya kwanza utadownload application ya YOLIKER, afu baada ya hapo utatakiwa utengeneze fake account ya Facebook kama ilivyo kawaida. Fake account najua wengi mnaelewa. Kwa ambao hamuelewi fake account, maana yake tengeneza account ambayo sio account yako rasmi, ambayo utaitumia sasa kuboost account iliyo rasmi. Ndio ipo hivyo. Kwa hiyo fake account ni account ambayo utaitengeneza kwa ajili ya kuboost account yako yenyewe sasa ambayo unataka kuboost, ambayo ni account yako original kabisa. Kwa hiyo ukishatengeneza fake account na ukadownload application ya YOLIKER, hiyo itakuwa ni hatua ya kwanza. Baada ya hapo tunaingia katika hatua yetu ya pili. Hatua ya pili utachagua post ambayo unataka kuboost. Kwa mfano mimi hapa post yangu ni hii. Cha kuzingatia hapa, ukishachagua post yako, angalia kwenye change audience hapa, hakikisha imekuwa public. Maana kuna wengine waga wanawekaga friend. Kwa hiyo utatoa friend utaweka public kama unavyoona hapa ninavyoweka public. Kisha kwa public maana yake ndio kule itakubali kuboost. Kisha public, baada ya hapo kitachofuatia utabonyeza hatua ya tatu, utabonyeza share. Unatakiwa ukopi link ya picha yako hiyo, ya post yako. Hivyo utabonyeza more option, share more option, afu na copy link. Hiyo ni hatua ya tatu. Ukisha copy link moja kwa moja tutaingia kwenye application yetu sasa, ambayo inakuwa ni hatua ya ngapi? Hatua ya nne. Application yetu ndio hii inaitwa YOLIKER. Ukishaifungua application utabonyeza login with Facebook. Sasa hapo ambapo ikishafunguka ndio tutaenda kuitumia account yetu ile fake. Utaweka namba yako uliotumia kusajilia fake account, pia utaweka na password. Kwa maana yake hapo utatumia kulogin fake account. Namba hapo kama mfano mimi hapa ni namba niliyotumia ndio hii hapo, andika hapo 7887 1000 1000 mwisho 2, password utaweka hapo, na utafanya hivyo hivyo, utaweka namba yako na password. Uta login, utakwambia please wait loading, utasubiria hapo hadi ifunguke. Haya, ikishafunguka hapo unaona imeshaandika login successful. Maana tayari nishaweza kulogin na account yangu fake. Baada hapo hatua ya tano ndio ya mwisho, utaweka like panel, utabonyeza like panel. Unaona hapo ina rangi ya kijani hapo, like panel. Na yenyewe utasubiri na load hapo, itakuwa na load kama hivi, ina load na load. Nikukumbushe kama huja subscribe, subscribe channel yangu. Haya, baada ya hapo utaona ina sehemu tatu. Ya kwanza hii, hasa hapo utapaste link ambayo ile ya post yako ile ya Facebook ambayo ulikopi. Baada hapo utachagua nataka like, love, care, wow, sad, angry. Baada hapo uta confirm robot, wewe sio robot. Watakuuliza cha kufanya hapa. Kama hapa ameniambia nichague fire hydrant. Baada hapo uta verify. Baada hapo hatua ya mwisho submit, alama nyekundu hiyo. Sasa baada hapo ikishamaliza hapa, maana yake nitakuwa nishaweka likes.
Kwenye picha yangu ile ya Facebook. Na waga inakaa kila baada ya dakika 30, huwezi ukafanya mara kwa mara. Ukishafanya mara moja hapa, maana yake itanibidi nisubiri tena baada ya dakika 30 ndio nifanye task nyingine. Kama unavyoona juu kabisa wameniongezea likes 19. Maana yake post yangu kule itakuwa ishaongezeka likes 19. Kwa kama nikitaka niongeze zaidi, nitakaa dakika 30, nitarudi tena kwenye application hii hapa ya YOLIKER. Nitafanya hivyo hivyo. Pia kama una fake account nyingi, maana yake ukilogin account nyingine hauwezi ukasubiria muda. Kwa hiyo unaweza kutengeneza fake account za kutosha ili usiwe unasubiria muda. Kwa hiyo ndio hivyo, unaweza kuboost hadi ikafika, haina limit, hata utaki ufikishe 100K ngapi wewe mwenyewe uvumilivu wako wa kuingia kutoka. Unaona zilikuwa likes 104 kwenye picha yangu 104. Nadhani zitakuwa zishaongezeka. Unaona kama hapa zishakuwa 123. Na kwa awamu moja kama vile nimepewa 19, lakini pia unaweza kubahatika awamu moja ukapewa mpaka 100 likes 100. Kwa hiyo inategemea wewe na bahati yako. Ndio hivyo bwana. Video yetu ya leo ndio hii. Nadhani utakuwa umeshaweza kuelewa. Pia kama hujaelewa, angusha comment hapo chini kusema mbona hujaelewa ili tuweze kuona na kusaidiaje. Na wewe ambaye bado hujasubscribe channel yangu, nikuombe subscribe channel yangu ya Procha TV iweze kuwa mwana familia, upate update zote. Kama ilivyo kawaida, napenda kuangusha michongo mbalimbali. Hivyo ukisubscribe maana yake utakuwa wa kwanza kupata kila post ambayo nitaipost, kila mchongo ambao nitautoa utakuwa wa kwanza kuupata. Poa, asanteni sana. Leo nitaka nishare kitu hichi.